Nina kusalimu kwa moyo nyenyekevu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kaka kama dakika 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu za jirani yako, maombi ni nini? Muulize. Amekujibu nini? Kuna siku tulienda kijijini, na sisi kijijini kwetu kuna asili ya ufugaji. Sasa it was my first time kwenda machungani. Tukiwa kule akatokea chatu akapiga, nikakimbia. Nakimbia huku njia kurudi kwa bibi sikumbuki. Sasa wale nilienda nao wazoefu wa shughuli, sitakumbuka vizuri maneno hayo ambayo waliyatumia, lakini mimi ungeniuliza kwa nini nilikimbia, nilikuwa natafuta uhai wangu, kutetea uhai wangu. Kwa wao wakati wanarudi wanaelezea, wanasema Nyanda akapela. Si walisema maneno si akapela au na sikumbuki vizuri, lakini namaanisha kukimbia. Sio? Wakati nakimbia wao walinipa request, wakaniambia usikimbie. Sawa, eh? Walinipa request. Nisifanyaje? Sawa. Ila mimi sasa niliona nikibaki hapa nitaisha. Sasa simple definition of prayer. Sawa, eh? When you talk to God, that is prayer. When you talk to God, unawakilisha maombi. Prayer inakamilika pale Mungu anapokujibu. And that is life. Ombi la wale kunizuia halikukamilika kwa sababu nilikimbia. Praise the Lord. Mwambie jirani yako kwa Kiingereza sasa, when you talk to God, unajua kizungu nacho kina raha yake. Na huu mfungo ungecheka saa ngapi? Mwambie mwenzako, when you talk to God, maombi yanakuwa hayajakamilika. But when God, Mungu akirespond, Mungu akijibu maombi yako, either ni positive or negative kwako, that is life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo we have a very simple work. Tuna kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikwisha tuandaa kwa takriban siku 2, tukapeleka damu ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunashughulika na mkono wa kuume. Sawa? Tunashughulika na shetani asimamaye kwenye mkono wa kuume. Sasa huyu shetani asimamaye katika mkono wa kuume anasimama kwa ajili ya kitu gani? Ngoja nikuelezee kwa mfano utanielewa. Ukiwa hujawahi kufika Morogoro, unapopanda basi kuelekea Morogoro, unakuwa una picha ya kufika wapi? Morogoro. Lakini unakuwa una excitement, unakuwa una ile furaha ya kutaka kufika wapi? Morogoro. Ili maombi yako yaweze kuwa very productive, ili maombi yako siku zote unapoomba, ona kufika, ona kuwasili. Sema kuwasili. Hebu sema kuwasili. Ona kuwasili kwenye eneo unaoliombea. Tuendelee mpaka hapo. Ona kuwasili, kwa sababu fighting, vita kubwa ya shetani haipo kwenye kile unachokizungumza. Nimesemaje? Okay, wanaosema vita kubwa ipo kwenye kile unachokizungumza, nyosha mkono juu. Uko neutral. Vita kubwa ya shetani ipo kwenye picha ulionayo ya kufika kwenye eneo. Sasa ili maneno yaweze kuwa na nguvu hayaogope, ni mpaka uweze kuwa una picha. Ile picha ulionayo, shetani akiona una picha ya mwezi wa 8 kununua kiwanja, atununui kiwanja kwa kusema mwenye kiwanja nipe kiwanja. Tunanunua kiwanja kwa voice of authority ya hela, mzigo. Ile vita kubwa ya ofisini kwako mwezi wa 8 upandishwe mshahara, vita kubwa ya biashara yako uuze zaidi, ipo kwenye ile picha ulionayo. Ile picha ulionayo inapozalisha neno ya kwamba nina picha ya kufika katika kiwango fulani cha fedha, nina picha ya kufika kwenye eneo ambalo litanitengenezea heshima. Shetani anapoiona ile picha, anapoiona ile lugha ulionayo katika hiyo picha, ndipo ukimbilia kusimama upande wa mkono wako wa kuume. Kwa nini ukimbilia kusimama katika mkono wako wa kuume? Ili apunguze wingi wa siku katika iko kitu. Mwambie jirani yako hivi hivi nilivyozungumza. Siku hiyo nikiwa kwenye darasa la Zoom, sasa lecturer akaanza kila mmoja aongee. Aliyemwanzia wa kwanza, badala azungumze maana ya kile kitu, anaanza kuzungumza deni alionalo benki. Ndipo nikaelewa, kumbe kuwasiliana kwa kuzungumza hivi na inasaidia. Kwa mwambie mwenzako nilichozungumza, nataka tuingie kwenye maombi sasa hivi. Tunaenda kuomba, si ndio? Na prayer point yetu ya leo inalenga kitabu cha Zekaria 3:1 mpaka mstari wa 2 juu ya shetani ambaye Mungu anasema tumkemee, aliyekaa upande wa mkono wa kuume. Sio? Si mkono wa kuume, si ndio? Si ndio? Ambako ukija kwa tafsiri ya mkono wa kuume inazungumza kwa habari ya wingi wa siku. Kiwango chochote cha kupanda kwenye maisha yako ni lazima kianze mahali. Mahali unapoanzia ndio msingi. Kwa hiyo mwezi wa 8 ni kiwango kipi unakiona kwako? Ningekuwa ni wewe ningechukua karatasi. Alafu kama ni milioni 100 ningejiandikia tu milioni 100. Mimi kazi yangu sikuomba. Na kazi ya Mungu sikukemea. Shetani akae mkono wa kuume. Write the number you want. Unadaiwa. Sasa sikwambii upige maombi benki wakusahau. Andika namba, alafu kata. Tunaomba by faith. Sio, unaona nini mbele yako? Siku zote Mungu alipokuwa akitaka kufanya kitu na mtu, alikuwa anahakikisha anamuuliza huyo mtu, unaona nini mbele yako? Ukisoma kitabu cha Amos, siku zote Mungu kabla hajaachia mateketezo, anamuuliza Amos, unaona nini? Amos anamwambia naona sijui nzige, sijui kitu gani. Anamwambia haya sasa. Mungu anapomuuliza Amos, naona nzige, unaona nini? Mungu anaona uharibifu wa wale nzige. Kuna siku Amos akaona kile kipimo cha kupimia kama cha mafundi kile, wanapokuwa wanalinganisha tofali. Akamwambia unaona nini? Akamwambia naona kitu fulani. Mungu kwake alikuwa anaona namna atakavyowapima wana wa Israel na kuwapunguza. Muulize jirani yako, unaona nini kwenye uchumi wako? Amwambie majibu unayo mwenyewe. Unaona nini kwenye kumiliki? Mwambie majibu unayo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Niliwaambia lazima, if you have plan, niliwaambia last week kwenye maisha yako, basi nunua ubao, weka chumbani kwako au weka kwenye chumba chako cha maombi, ziandike zile kitu.
Ile ni picha, kila siku utaiona. Ukiona you speak a word. Ukiona utatamka neno. Ukiona unatamka neno. Waswahili walisema fimbo ya mbali haiui nini? Chochote unachokiona ndicho kinaacha impact kwenye moyo wako na nafsi yako. Mwambie jirani yako tutafika, tumwambie tutafika, tumwambie nichosema chochote unacho. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa mfano, nilikuwa sijawahi kushika milioni hivi hivi kabisa. Nilikuwa sijawahi kufanyaje? Nakupa ushuhuda wa Mungu aliye hai. Sasa by then Facebook ndo ilikuwa habari. Kwa hiyo mimi nikawa kila siku asubuhi naomba, alafu naingia Facebook naandika neno la Mungu. Siku moja nikaandika neno lenye authority. Nilipoandika neno lenye authority, kuna mtu mmoja akarespond, akaandika big amen. Mimi sikuiona. Akaniambia usiku napitia message nikakuta ameniandikia message. Alafu akaniambia, na kwa muda wa nchi iliyoko ilikuwa ndo kuna kucha, kwa nikaandika message, I speak a word. I speak a word. Lakini kwenye maombi yangu nilokuwa nayo toka nimeanza huo mwaka, ninaomba Mungu na mimi siku moja nishike kitu kinachoitwa blue blue, sio nyekundu nyekundu vile, zilikuwa blue blue zifike milioni. I'm telling the truth. Kesho kutwa yake akaniambia uko Skype. Najiuliza Skype ndo nini? Nikamwambia sijui Skype, sio kwa mkweli. Akaniambia nipe namba yako, akanipigia akaniambia Mungu amenipa kazi. After 2 weeks utanilipa. Na Mungu ameniambia nikutumie maokoto yote, yani nikutumie mshahara wangu wote wa Nikamwambia sema tena mwana wa Mungu. Sema tena. Akaniambia nipe details zako za Western Union. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nilikuwa naendaga Man City, naingia tu natoka, naangalia mabenki kama kuna kumbe Man City kuna mabenki. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, you cannot possess anything kama hujachukua hatua. Sasa wewe kaaga tu. Unataka kufungua maduka hata ujui kwamba kwenye duka unatakiwa uweke design hii. Unasubiri tu mzigo utoe kwenye mkondo ufungue. We, si utapagawa. Sasa wiki ya kwanza napiga tu maombi, naweka jina lake kwenye maombi, Baba mkumbuke huyu. Mungu mtende yaliyo mema. Baba mkumbuke huyu. After 2 weeks akaniambia, akaanza details zangu. Nikaenda Western Union. Nikafikiri labda laki 50,000. Kwenda pale naandikisha, napewa mzigo namna hii. Unajua sikugeuka mahali popote. Yaani nilijikuta natembea kwa mguu mpaka Ubungo. Nikafika nyumbani nikaenda nikaziweka. Nikaenda kanisani nakumbuka. Nikaziweka hivi madhabahuni alafu nikazilalia kwenye kifua nikimshukuru nini. Lakini nakwambia hii milioni moja ilianza, ilikuwa it was more than 1 million, zaidi ya milioni moja. Lakini ni picha ilianza ndani. Alafu sauti ikawa inanitesa. Sauti ikawa inanitesa. Sauti ikawa inanitesa. Sauti ikawa inanitesa. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ikawa, na kila nilikuwa nikiomba nikifika hapo nailisha, naingia kwenye prayer point nyingine. Mungu nipe neema ya kutoa mapepo. Tata kibele nakumbuka hivi haya mapepo Yesu kweli anawaachia watu, lakini Mungu I need money. Nataka nikuchallenge jioni ya leo, ili maombi yetu yaweze kuwa very productive, yawe na nguvu. Unaona nini ndani yako? Mimi niliona nikawa nazitamka, alafu Mungu akanipa neno, nikaandika wapi? Facebook. Facebook ukaniletea nini? Mzigo. Nakwambia nilikuwa sina suti, nikaenda kununua suti Kariakoo 5 na pea moja ya kiatu, mashati yangu ya Van Heusen.
Nikasema hapa hata nikienda kuhubiri mahali, naenda kufanyaje? Kuhubiri. Si mzigo unasoma? Nataka nikuchallenge leo. Una kitu nataka Mungu akifanye kwako ambacho kinagusa heshima yako na utajiri. Utajiri ni tabia. Kabla haujawa na billions of money, ni lazima uwe na picha ndani yako ya tabia ya kitajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tajiri ana tabia ya kusikiliza watu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazungumza tajiri ambaye amebarikiwa na Mungu. Sizungumzi aliyefanikiwa. Unajua kuna aliyefanikiwa na aliyebarikiwa. Mwambie jirani, kuna aliyefanikiwa? Mwambie unataka kuwa wapi? Mimi nataka kuwa aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kwenye maisha, chochote kwenye nini? Siku ya kwanza naombea mtu, nguvu za giza zikalipuka. Kesho kutwa nikaombea mwingine, hata kutingishika. Nikajua lazima niwe na picha ndani. Kwa kila siku nikawa nikitembea barabarani na picha, naitamkia neno kwamba siku moja nitaombea watu. Siku moja. Nikaanza kuombea watu kwa kuwekea mikono. Kuna siku nikasema hapana. Nikawa na picha nasimama hivi, I speak a word. Na watu wanafanyaje? Na kuuliza wewe leo, una picha gani kwa ajili ya mwezi wa 8? Mimi picha yangu ni ya maokoto tu hapo. Yaani leo nachogombea mauti iondoke kwenye mkono wako wa kuume, upate maokoto. Kama ni baraka ya fedha upate fedha. Kama ni afya iwe njema upate fedha, afya yako iwe njema. Kama whatever you want. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Huyo aliyenitumia hiyo hela nikaja kukutana naye after 10 good years, sijui 12 good years. Nikaja kukutana naye huko. Lakini kuna kitu Mungu alikifanya. Fikiria, hanijui. Hanijui. Afanyaje? Hanijui, ila mimi nilikuwa na picha. Picha ulionayo na neno ulionalo, mauti ikiondoka litagusa pande yoyote ile inayokuhusu. Tusimame hapo ulipo. Mwambie jirani yako una picha gani? Muulize una picha gani? Muulize una picha gani? Siku zote shetani huyu tunaenda kumkemea sasa hivi, huogopa picha sana. Sikiliza, kuna neno la kuomba, Baba katika jina la Yesu nifungulie mlango. Kwa tofauti anayeomba Baba katika jina la Yesu nifungulie mlango, huku ndani ukiwa una picha ya mlango. Ni watu wawili tofauti. Kuna tofauti ya barua yenye kiambatanisho na kuna tofauti ya barua ambayo haina kiambatanisho. Picha ni kiambatanisho. Una picha ipi ndani yako? Una picha ya kununua kiwanja? Una picha ipi? Una picha ya kujenga? Una picha ya kununua nini? Una picha ya kazini kupandishwa cheo? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa kwa nini ofisini upendwe, kumbe ndani yako una picha ya kuwa mkurugenzi. Na kuna mtu anajua we ni threaten kwake ukiwa mkurugenzi, lazima akuchukie. Kwa hiyo atakuwa anachukia ile picha. Nyosha mkono wako wa kuume. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa fadhili zako. Ninalihimidi jina lako, ninalitukuza jina lako. Ni wewe Mungu pekee unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili heshima. Asante kwa kunipa nafasi hii katika siku hii ya tatu. Moyo wangu na kuhimidi, moyo wangu na kutukuza. Nisamehe, nisamehe, nioshe kwa hisopo pale ambako nilipoteza picha, Nilipoteza picha, nilipoteza picha yenye nguvu iliyobeba sauti, iliyobeba neno kwa ajili ya hatua katika maisha yangu. Sema e Bwana, uhimidiwe daima. Moyo wangu hata kama haukuhimidi, kwa sababu mimi ni mwanadamu, yale nayoyatarajia yanaposhindwa kuthibitika, yanaposhindwa kuwa halisi katika nafasi yangu ya kuwa mtu, katika nafasi yangu ya kuwa mwanadamu, moyo wangu umia, moyo wangu jaa masikitiko, moyo wangu ghafilika. Lakini jioni ya leo, katika tarehe 2 mwezi wa 8, wewe ni Baba, huwezi kumtupa anayekutumaini, huwezi kumsahau anayekuamini. Na mimi nimeamua kukukimbilia wewe, nimeamua kukukimbilia wewe panapo majira haya ambayo hata mwangaza wa siku unazidi kuondoka, ili nyota ziwepo angani, ili mwezi uwepo. Ninakukimbilia wewe, takasa moyo wangu, osha moyo wangu. Ile picha ambayo ilikuwepo ndani, iliyoondolewa na masikitiko, iliyoondolewa na huzuni, iliyokaushwa ikakosa hata chembe chembe ya kuinuka tena, ikakosa chemchemu ya maji, ikajaa huzuni, ikajaa masikitiko. Jioni ya leo nimekukimbilia e Bwana, ili nisiaibike, ili nisikandamizwe tena, katikati ya kusahau, katikati ya maumivu, katikati ya kupoteza lile tumaini. Najua pendo lako lipo. Katika pendo lako, katika pendo lako nikumbuke jioni ya leo. Katika pendo lako nitakase jioni ya leo. Katika pendo lako nioshe jioni ya leo. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, rehemu nafsi yangu. Ni picha ipi iliyoondoka? Ni picha ipi iliyoharibiwa kwa sababu ya ugumu kwenye safari? Kwa sababu ya ugumu kwenye safari. Rehemu ugumu wa kwenye safari yangu, rehemu ugumu wa kwenye safari yangu, rehemu ugumu wa kwenye safari yangu. Huu ni mwezi wa 8, yako niliyoyatarajia, yako niliyoyasubiria, lakini hayajatokea. Ni rehemu e Bwana kwa damu ya Yesu. Sema wewe ni Baba. Hata Yesu alisadiki hilo. Ndio maana kuna siku alisema mtoto hawezi kuomba mkate akapewa jiwe. Baba, niondolee maovu ambayo shetani ameazamisha kwenye moyo wangu, hata na kuona umenisahau, hata na kuona haiwezekaniki. Ikiwa hesabu zako si hesabu za dunia hii, ikiwa kwako siku moja ni sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa na siku moja. Ikiwa huyu atamwacha mzazi wake na mwingine atamwacha mzazi wake, na hawatakuwa wawili, watakuwa kitu kimoja. Hizo ni hesabu zako ambazo kwa wanadamu ni hali ya kusadikika, lakini kwako ni hali ya kweli. Nirehemu e Bwana. Yamkini kuna hesabu sikuzielewa, yamkini kuna namba sikuzielewa, nikajiona umenisahau na hali ninayopitia. Ile picha ya ndani ikaharibiwa na adui, picha ya ndani ikaharibiwa na Shetani aliyekaa mkono wangu wa kuume. Kuna kitu nataka kila mtu akitafute mbele ya uso wa Mungu. Na kutamkisha tu ni maneno, lakini si ya kawaida. Hayo nakutamkisha si ya kawaida. Sema, e Bwana, wewe una hesabu zako na wewe una lugha yako, na waga hauzungumzi kama hauna neno na kama hauna picha. Sauti yako huletwa na neno na picha. Rehemu hivyo vyote ambavyo mimi katika wanadamu wangu nishagafilika sana kuona niliyoyatarajia hayajatendeka, hayajathibitika. Wakati mwingine nasahau kuwa na pumzi tu ni ishara we uko na mimi. Wakati mwingine nasahau mimi kutembea kwa miguu wakati wako wasioweza kutembea. Wakati mwingine nasahau wako wanaopumua kwa mashine hospitalini. Wakati mwingine nasahau ya kwamba wako wasiokuwa kama mimi wanateseka zaidi yangu. Nikumbushe wema wako, nikumbushe wema wako, nikumbushe wema wako. Mwezi wa 8, nikumbushe wema wako, nikumbushe fadhili zako, ya kwamba ni wewe uliyenilinda kwenye tumbo la mama yangu, ni wewe uliyenilinda kwenye magumu, ni wewe unayenishika mkono. Nikumbushe wema wako, nikumbushe wema wako kwa damu ya Yesu. Baba, sema Baba, yamkini adui amejitukuza katika mlango huo wa mimi kusahau wema wako, wa mimi kusahau wema wako na kuhesabu matokeo niyatafutayo ndiyo yana maana zaidi ya wema wako, ndiyo yana maana zaidi ya uhusiano wangu mimi na wewe. Mwezi huu wa 8, nirehemu moyo wangu, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, maana iko picha ndani ambayo imeharibiwa na vingi, imeteketezwa na vingi, imevurugwa na vingi, imesambaratishwa na vingi, lakini wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Umenizaa kwa uchungu mkubwa, kwa uchungu wa damu ya Yesu, kwa uchungu wa damu ya Yesu. Umenizaa kwa mauti ya msalaba, umenizaa kwa mauti ya msalaba. Na hata kwenye mkono wa kuume wa Yesu, hata kwenye mkono wa kuume wa Yesu yako matone ya damu yaliyotoka, yako matone ya damu yaliyotiririka, ili siku hii ya leo nikumbuke wema wako, ili shetani aliyekaa kwenye mkono wa kuume akae mbali nami kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kuume juu. Mungu aliye hai, tulia tu kimya, maiki niweke vizuri. Mungu aliye hai, kila mtu naomba asimame. Mungu aliye hai, kuanzia mimi niliye kuhani, na sadiki juu ya wema wako, na sadiki juu ya fadhili zako. Mungu aliye hai, huo mkono walionyosha ninauvika silaha ya rehema yako, maana rehema yako ni silaha, rehema yako ni silaha, huruma yako ni silaha. Baba, neno moja naloliomba katika huo mkono walionyosha, Hubebe uweza wa kiungu, hubebe neema ya ukombozi. Baba, Baba, watakapoenda kuweka kwenye nafsi zao mkono huo sasa hivi nitakapoambia waweke, Baba, zile picha zilizoharibiwa, ukamkemee yule shetani, ukamkemee yule shetani, ili vilivyoibiwa ndani ya mioyo yao viweze kurejeshwa. Baba, sikuombi kama sheria, ninakuomba nikiwa kwenye wajibu huu ulionivika, ninakuomba nikiwa kwenye wajibu huu ulionipa, ili mwezi wa 8 usiwe kama miezi iliyopita, ili mwezi wa 8 usiwe kama miezi iliyopita, ili tarehe zilizoko kwenye mwezi huu zibebe baraka za tofauti. Maana hakuna kitu ambacho adui anakifurahia kama aone sisi wana wa Mungu baraka zimekauka kwetu. Mungu, kuna waliochukia na wakanungunika kwa sababu ya magumu waliopitia, lakini Baba, yako maneno walioyatamka, yako maneno niliyowaongoza ambayo umenisii na mimi nikayasema, ambayo umenisii na mimi nikayasema. Baba, I connect them with this power, my Lord. I connect them with this mantle, my Lord. I connect them with this grace, my Lord. I connect them once unapoenda kugusa kwenye vifua vyao, kwenye nafsi zao. Manda kaboshi kamasaka koroko zataya basataya koribosa kabasataya. Hesabu mpaka 3. Kuna watu wengine mtashindwa kuweka mkono kwenye kifua. Watenda kazi tutawasaidia. Moja, huo mkono unabeba moto. Unabeba moto. Yesu Kristo, ulipata jeraha kwenye mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia, I mean. Kwenye mkono wako wa kuume Yesu ulipata jeraha. Ile jeraha ilipatikanika ili mimi John Sembatwa, ili hawa wote walioko hapa waweze kuona mkono wako. Mara ya pili, mara ya tatu, weka, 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 bandika hapo, bandika, bandika, yes. Tena kazi tuwasaidie hao. Bandika, bandika, yes. Yes. Mnaotuangalia kwa njia ya TV, mkono wako weka kwenye kifua chako. Mkono wako wa kuume weka kwenye kifua chako. Mkono wako wa kuume weka kwenye kifua chako. Hii ni vita ya Mungu mwenyewe na shetani. Hii ni vita ya Mungu mwenyewe na shetani. Sawa sawa na Zakaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Weka mkono wako huo, weka kwenye kifua. Kuna kitu kinafanyika sasa. Weka huo mkono kwenye kifua. I connect you, I connect you, I connect you, I connect you, I connect you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mnaotuangalia kwa njia online, connect yourself. Jiunganishe na hii neema. Tunataka mwezi wa 8. Tunataka wingi wa baraka mwezi wa 8. Tunataka ile picha iliyoko ndani yako, iliyobeba utajiri katika maisha yako, iliyobeba heshima katika maisha yako. Tunataka hiyo picha iwe na sauti. Tunataka hiyo picha iwe na sauti. Haiwezi kawa na sauti kama kuna kitu ambacho kimeifisha hiyo picha, kama kuna mazingira yaliyoipiga hiyo picha. Kwa hiyo mkono wako unapoweka kwenye kifua chako, moto wa Mungu unapita kwenye kifua, uweza wa Mungu unapita kwenye kifua. I connect. Huo mkono uzidi kubeba moto, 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 huo mkono uzidi kubeba moto. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Weka tu mkono kwenye kifua. Ukisikia kupiga yowe, piga yowe, ndio nguvu za Mungu zinapita. Zinapita. Zinapita, zinapita. Zinapita, zinapita. Zinapita, zinapita. Zinapita. Hakuna hatua kama hakuna hiyo picha. Hakuna hatua kama hakuna hiyo picha. Hakuna hatua kama hakuna hiyo picha. Hakuna hatua kama hakuna hiyo picha.
Hakuna hatua, hakuna hatua, hakuna hatua, hakuna hatua, hakuna hatua, hakuna hatua kama hakuna hiyo picha. Hakuna hatua, hakuna hatua, hakuna hatua. Kuna watu wanatakiwa wawe ma line manager, kuna watu wanatakiwa wawe ma HOD, lakini kuna kitu kilipita wakapata disappointment. Kuna kitu wasaidiwe, kuna kitu kilipita, alafu hiyo picha ikakaushwa kwenye moyo. Shetani akakaa kwenye mkono wa kuume, akakaa kwenye mkono wa kuume. I command you devil, I command you, I command you, I command you in the mighty name of Jesus. You belong somewhere. You belong somewhere. Kuna mahali ambako ni pako. Kuna mahali ambako ni pako. Kuna mahali ambako ni kwako. Kuna mahali ambako ni kwako. Where is your press? Where is your location? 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 Hapo unapojiona yamkini sio kwako, yamkini you in transit, yamkini ni eneo lako la kupita, ila amekaa kwenye mkono wa kuume, amekaa kwenye mkono wa kuume, amekaa kwenye mkono wa kuume, amekaa kwenye mkono wa kuume. I command, I command, I command, I command, I command, I command. Come out, come out, come out, come out. My God, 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 wasaidiwe, my God, my God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Naona picha watu wakisaini mkataba, lakini sasa hivi siwaoni wakisaini mkataba. Sasa hivi naona wameshika peni, hakuna karatasi. Nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, wameshika peni, hakuna karatasi. Nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, wameshika peni, hawana karatasi. Lakini lazima leo wasaini. You devil, you devil, wewe shetani ambaye tunaambiwa kwenye Zekaria 3:1-2 lazima tukukemee. Achia hizo karatasi, achia hizo karatasi, achia hizo karatasi. Hao watu wapandishwe, hao watu wapandishwe. Mwezi wa 8 wapandishwe, mwezi wa 8 wapandishwe. My God, where is your position? Where is your position? Nafasi yako iko wapi? Nafasi yako iko wapi? Ninaona umeshika peni, hauna karatasi, hauna karatasi, hauna karatasi. I command, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, hizo karatasi ziachiliwe. Nazungumza na kiti kilichozuia hiyo karatasi, nazungumza na kiti kilichozuia hizo karatasi, nazungumza na kiti, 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 nazungumza na kiti. Kila kiti kilichoshikilia karatasi, kila kiti kilichoshikilia kupanda kwako, kupanda kwako, kupanda kwako, kiachilie, kiachilie. I uplift you, I uplift you, I uplift you, I uplift you. Na kuinua, na kuinua, utoke hapo, utoke hapo, utoke hapo. Kuna watu naona picha ya karatasi zao zikichanwa, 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 picha za karatasi zao zikichanwa. Mungu ananiambia hii ni ishara, hawa watu wana uwezo ndani, lakini picha ya wao kuwasilisha uwezo ulioko ndani, picha ya wao kupata fursa imeondolewa. Lakini mwezi wa 8 ili wavuke, lazima wapate fursa, lazima wapate fursa. Ninaamuru sasa, ewe shetani uliyekaa mkono wa kuume, ewe shetani uliyekaa kwenye mkono wa kuume, toka, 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 toka. Peleka mbele.
In the mighty name of Jesus. Kuna watu wanatakiwa wawe the best. Kuna watu wanatakiwa wawe namba moja. Kuna watu wanatakiwa wawe namba moja kwa picha walizonazo, wanatakiwa wawe namba moja kwa picha walizonazo, wanatakiwa wawe namba moja kwa picha walizonazo, wanatakiwa wawe namba moja, lakini wamekatwa, lakini wamekatwa, lakini wamekatwa. I command right now, namba moja waachiliwe, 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 namba moja, namba moja waachiliwe, namba moja waachiliwe, namba moja waachiliwe, namba moja waachiliwe. Sema iko wapi namba yangu? Tamka kwa mamlaka. Sema iko wapi namba yangu? Sijaelewa vizuri. Tamka kwa mamlaka. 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 Sema iko wapi namba yangu iliyobeba nafasi yangu, ile picha ya ndani iliyoharibiwa, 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 iliyobeba namba yangu, hiyo picha iliyoharibiwa. Ewe shetani uliyekaa mkono wa kuume, na kukemea, na kukemea. Sema iko wapi namba yangu? Sema iko wapi namba yangu? Sema iko wapi namba yangu? Iko wapi namba yangu? Iko wapi namba yangu? Iko wapi namba yangu? Ukiomeka kwenye mkono, kwenye kifua chako, jione namba yako iko wapi. Funika tu macho yako, ona namba yako iko wapi. Leo nataka tuombe kwa kumeditate. See where is your number. See where is your number. Close your two eyes. Funika macho yako, ona namba yako iko wapi. Hata kama unatuangalia online, ona namba yako iko wapi. Ona namba yako iko wapi. Ona namba yako iko wapi. Unapoiona namba yako ndipo unatakiwa ukae. Na wale ambao adui anaweka wrong side, anaona anaweka ambacho si sahihi wao kuona. I set them free, I set them free. Wale ambao adui anawawekea cha kuona tofauti, I set them free. Wale ambao adui ameshawawekea cha kuona tofauti, I set them free, I set them free. Unaona nini? Ona namba, ona mahali ambako unatakiwa uwepo. Ona namba, ona namba, ona namba moja. Hiyo ndo namba tunaoitaka. Hebu itazame hiyo. Itazame hiyo namba, itazame hiyo namba, itazame hiyo namba, itazame hiyo namba. Unaona nini? Unaona nini mwezi wa 8? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini mwezi wa 8? Unaona nini mwezi wa 8? Unaona nini mwezi wa 8? Do you see your promotion? Do you see your breakthrough? Unaona unachostahili mwezi wa 8? Nini ambacho nakiona? Nini ambacho nakiona? Huo mkono ulioweka hapo ndio umebeba vita ya ukombozi wako. Unaona nini? Unaona nini? Kazi yangu is just to push you to the pool of your deliverance. My work is to push you to the pool of deliverance. Nini ambacho nakiona? Nini ambacho nakiona? Nini ambacho nakiona? Nini ambacho nakiona? My work is to assist you. Kazi yangu ni kukuassist. Nini ambacho nakiona ndani yako? Unapokiona kitamke muda huu. Hiko nachokiona. Wengine mnaoneshwa alafu mnaona mnapambana. Hiki unachokiona ndio kitamke. Kitamke hiko unachokiona. Kitamke hiko unachokiona.
Unaona nini ndani yako? Hata kama ni picha uliyoiona miaka mingi iliyopita. Kwa nini Mungu akuletee kwenye ibada hii? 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 Kwa nini Mungu akuletee? Once I touch you, kuna kitu kinafanyika. Once I touch you, once I touch your hand, once I touch your head, kuna kitu kinafanyika. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? In the mighty name of Jesus. Kipi unachokiona kinachozuiliwa? Kipi unachokiona? Unaona nini? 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 Siku zote adui hushughulika na namba moja, hushughulika na problem solver, hushughulika na unaona nini? Open your mouth, speak a word. Unaona nini? Unaona nini? Open your heart and then speak the word. Fungua kinywa chako, tamka neno. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini in the mighty name of Jesus? Unaona nini in the mighty name of Jesus? Unajiona uko wapi in the mighty name of Jesus? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Wengine mnaonyeshwa numbers za faida, wengine mnaonyeshwa aina ya mikataba, wengine mnaonyeshwa okotaka basataya. Unaona nini? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Unaona nini? Unaona nini? I'm here to clear your sight. I'm here to clear your sight. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini in the mighty name of Jesus? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Sema katika jina la Yesu Kristo. Sema hali ya kutokuona itoke sasa. Sema fear, hofu, hofu katika picha naotakiwa kuiona iondoke. Sema hofu, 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 hofu. Hema mara tatu. Mara ya kwanza hema, Baba atakapo hema hofu iondoke. Mara ya pili hema, hema kwa mara ya kwanza, hema, hema, hema. Ya pili hema, kuna hofu nataka iondoke. Yes, sasa msaidie kijana. Ya pili, ya pili, yes. Kuna watu hofu inaondoka right now. Shetani like, yes. Nasikia kuna watu picha zao zimefungwa na agano la pombe kwenye familia zao. Nasikia kuna watu picha zao zimefungwa na agano la pombe. Pombe waga ni sadaka. Hiyo sadaka ya pombe ilipwe. Hiyo sadaka ya pombe ilipwe. Sadaka ya pombe ilipwe. Ilipwe, vyote vilipwe. Hiyo picha iachiliwe, hofu iondoke. Hofu iondoke. Sema ewe hofu, katika picha naiona. Ewe hofu, ewe hofu, katika picha nayoiona iondoke. Ewe hofu, ewe hofu, katika picha nayoiona iondoke, iondoke, iondoke. Sema kuna kitu nakiona na nakitamka. Sema kuna kitu nakiona, lakini ewe shetani uliyekaa mkono wa kuume unaiachilia hofu. Hiyo sauti inayosema itawezekana vipi? Hiyo sauti inayosema itawezekana vipi? Itawezekana vipi? Sema hiyo sauti inayosema itawezekana vipi? Toka, toka, toka. Sema hiyo sauti inayosema haiwezekani, hiyo sauti inayosema haiwezekani, na itoke sasa, na itoke sasa, na itoke sasa. Sema hiyo sauti inayosema haiwezekani, na itoke sasa, itoke sasa, itoke sasa. Sema you evil, you evil, na sauti yako toka, toka.
Sema ile sauti ya hofu inayosema itatendekaje, itafanyikaje. Fire! Fire! Sema ile hofu inaoniweka kila siku kwenye eneo la kawaida, ile hofu, ile hofu, ile hofu, ile hofu. Nisikilize, kabla watu hawajakufuta mahali popote, cha kwanza wanachofuta ni picha ndani ya moyo wako. Nisikilize kwa makini. Nimesemaje? Ndio maana jasiri yoyote waga hakubali picha iondoke. Anaweza akapigwa, lakini kupigwa haimaanishi picha imeondoka. Nataka tukapaze sauti katika jina la Yesu. Tunahitaji ujasiri. Lazima tushughulike na adui anayeondoa ujasiri kwetu. Are we in agreement? Sema katika jina la Yesu. Sema in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila roho ambayo adui huipanda na kuniondolea ujasiri katika kile ambacho natakiwa kukiona, kila roho ambayo adui huniondolea ujasiri, huniondolea ujasiri, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo roho zitoke kwenye nafsi yangu, hizo roho zitoke, ziondoe, ziondoe, usiachie mkono kwenye kifua, ziondoe hizo roho, zikatae hizo roho, ziondoe hizo roho, zikatae, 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 zikatae. Kuna ujasiri lazima uzaliwe leo. Zikatae, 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 zikatae. Kazi yangu ni kukusukuma to the pool of your miracle, to the pool of your deliverance. My work is to push you. Kazi yangu ni kukusukuma, kazi yangu ni kukusukuma uende, uende, uende. Korokozata, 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 korozata, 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 kikorobozataya, korobozikabasataya. Picha iachiliwe, ujasiri uachiliwe in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, picha iachiliwe, picha iachiliwe, picha iachiliwe, picha iachiliwe, picha iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Devil, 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 achia hiyo picha, achia hiyo picha, achia hiyo picha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ujasiri uachiliwe, ujasiri uachiliwe, ujasiri uachiliwe. Sema ujasiri wangu uachiliwe. Sema ujasiri wangu uachiliwe. Kaa chini. Hata mlioko mbele, rudini kwenye viti. Nataka tushike sadaka. Nataka tuiazimishe nguvu ya sadaka ikarudishe kila picha iliyofutwa. Kama una bahasha, omba bahasha. Hii sadaka ikarejeshe kila picha iliyofutwa. Karabasataya rabasaka makamashanda. Katika mkono wa kuume ilifutwa. Katika mkono wa kuume picha ilifutwa. Nataka picha ikarudishwe. Shaweka sadaka yako, speak a word, kisha unatamka neno. Na dakika 10 za kuomba na wewe picha yako iliyofutwa irudishwe. Aliyefuta ni shetani anaipiga vita mkono wa kuume, akaweka Umauti.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 hey, yeah, yeah, hey, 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 yeah. Yetarabasea. Yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah, hey, yeah. Watatira makoja diama. Hey, to Jehovah, Jehovah Jireh, Adonai, come away. Ay, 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 ay. To Jehovah, mighty God, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah. Oh, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, Katarama. Yeah, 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 yeah. Oh, hey, yeah, yeah. Oh, na, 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 na.
Worship the Lord, worship.
Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na.
Simama hapo ulipo.
In the sound of revival. In the sound of revival. Oh, hey, yeah. The sound of revival. Hey, yeah. Hey, yeah.
Shika sadaka, weka shika kwenye mkono wa kulia. Alafu kwenye kifua chako. Ngoja kwanza kabla hujaweka, nyosha juu ya sadaka yako. Sema, Ee Baba, thamani ya sadaka hii ipo katika maamuzi na hisia zangu na utayari unaozaliwa na dhamira ya ndani ya moyo wangu, ya kwamba napoenda kuiweka kwenye kifua changu, popote picha iliyoko ndani yangu ilipofutwa, aidha niwe katika hali ya picha kufutwa au hali ya picha ishafutwa kabisa, lakini katika mambo haya mawili nilipofarakanishwa Na heshima yangu. Wananichukulia wa kawaida, wananibeza, wananizalau. Kila nikijitafakari naona thamani yangu haipo, naona thamani yangu iko rehani. Kumbe ni picha na ni shetani alikaa mkono wa kuume, ambaye unaniambia leo kwenye Zekaria 3:1-2 ya kwamba ni lazima umkemee na malaika lazima wahusike. Sema ye Bwana, ni ile picha inanitesa, hata kama ipo, lakini wamefunga miundombinu, nimefarakanishwa na miundombinu ya mimi kufika napotakiwa kufika. Mwezi huu wa nane, mwezi huu wa nane, hata kama nilifarakanishwa kama vile kusini ilivyo mbali na kaskazini, hata kama nilivyofarakanishwa, kama vile ilivyo tofauti, samaki akakaa kwenye poli, lakini wanyama swala anaweza akakaa kwa sababu ni eneo lake. Mimi wamenifarakanisha, ninashindwa kusurvive, nashindwa kuishi mahali napotakiwa kuishi, kwa sababu wameua picha, wameikandamiza, wanaiteketeza. Lakini leo hii, hii sadaka, hii sadaka, hii sadaka ibebe madai. Sema yako wapi yale madai? Hii sadaka, hata kama vita ya picha nilionayo ni juu ya heshima, katika jina, katika matendo yaliyoko katika nafsi yangu kuwa halisi, leo damu ya Yesu kupitia hii sadaka ikafukue. Hata kama picha imeoza, hata kama imebakia ni mfupa, hata kama alama ya mfupa ipo, lakini iko kumbukumbu, huko ifuatwe, huko ifuatwe, huko ifuatwe. Ewe mwezi wa nane, hii picha lazima itimie. Hii picha lazima ikae kwenye msingi. Hii picha lazima itoboe. Hii picha lazima itoboe. Lazima iwe halisi kwa damu ya Yesu. Sema Bwana, Danieli alikuwa na picha na wenzake wote, yawe Mungu wa haki kuabudiwa, na mimi ninayo picha. Nyosha mkono wako juu. Baba, mimi ni kuhani tu. Wajibu ulionipa leo ndio huu, na tunaingia kwenye kipengele cha mwisho cha kuikabidhi sadaka. Lakini Mungu le hai, wacha sadaka leo ikabebe utofauti. Baba, kabla hujaipokea sadaka, pokea mioyo yetu. Najua Mungu utakapoweka hizi bahasha kwenye mioyo, itatokea vita malangoni kwa habari ya picha. Maana Mungu ni eza, unaitakabali mioyo, unamuondoa shetani, au ni mioyo yetu inabaki kwake. Najua kwa kile ulichokifanya mara ya kwanza hautakubali. Asante Mungu wangu kwa sababu hautakubali. Asante Baba yangu kwa sababu hautanyamaza. Asante Mungu. Kuna watu wana picha kila siku washautaga wakiombea watu. Kuna watu wana picha za maduka watakapoweka kwenye vifua vyao, na mimi nikiwa natamka, ukiniruhusu, fanya kitu kipya kizaliwe na kithibitike. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, level after level, level, levels, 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 in the mighty name of Jesus. Weka kwenye moyo wako hiyo sadaka. Alafu nyosha mkono wako wa kushoto. Weka mkono wa kushoto, nyosha juu. Mungu ananiambia kuna watu ni watumishi wake hapa, anapokea mioyo yao na sadaka zao. Kuna watu ni manabii.
Si lazima uwe nabii wa kusimama madhabahuni kama wakina wengine. Uwe nabii wa kuona vitu na kutatua matatizo. Yes, wengine wako kwenye altar huku, Mungu anawasaidia. Mungu anapokea moyo wako, alafu anapokea hiyo sadaka. Mungu anapokea huo moyo, ishara ya sadaka yako kupokelewa. Mungu anapokea, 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 Mungu anapokea. Listen to me. Ardhi inisikie ya nyumbani kwenu, mbingu inisikie ya mahali popote. Mungu anapokea, Mungu anapokea, Mungu anapokea, anaupokea moyo wako, anaupokea moyo wako kuwa sadaka, anaupokea moyo wako kuwa dhabihu, anaupokea moyo wako, anaupokea, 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 anaupokea. Kuna watu ni manabii hapa, kuna watu ni manabii hapa. Mungu anapokea na afungua macho yao. Mungu anapokea na afungua na macho yao. Mungu anapokea na afungua macho yao. Picha zinafunguka, picha zinarudishwa, picha zinafunguka, picha zinafunguka, picha zinafunguka. Usitoe hiyo sadaka kwenye kifua. Usitoe, usitoe. Usitoe, usitoe, ni wewe na Mungu. Usitoe, usitoe. Usitoe. Usitoe, usitoe. Kuna mtu Mungu watoto wako. Kuna watu Mungu ananiambia una picha ya mtoto wako kwenye kazi, na you are not happy na hiyo kazi anaoifanya mtoto wako. Mungu anasema anaupokea moyo wako we mama. Wewe ndio kuhani wa maisha ya mtoto wako, anaipokea. Wewe ndio nabii wa maisha ya mtoto wako. Hawezi akaruhusu hiyo picha ikaharibiwa. Something is taking over right now. Something is taking over. Something is taking over. Sema e Baba, ulimthibitisha Gideon kwa ishara uliyoifanya kupitia sadaka. Sema ulimthibitisha Gideon. Ulimthibitisha Gideon. Hii sadaka ninaiunganisha na kila sadaka niliyoinua katika kila Jumatano za mfungo au katika mfungo wowote, katika ibada yoyote niliyoitoa sadaka. Leo hii sadaka ninaiunganisha. Ikiwa ulitokea kwa ishara kipindi cha Gideon, na leo hii niko hapa, nimeweka mkono wangu wa kuume katika nafsi yangu. Ee Mungu uliye hai, pokea moyo wangu, pokea hii nafsi, hiyo ishara ya shetani umemkemea aliyekaa upande wangu wa kuume, akaharibu picha iliyoko ndani yangu. Sema pokea sasa. Tayari, tulia tu kimya. Ndio hiyo anaipokea. Mungu ananiambia kuna watu heshima zao ziko kwenye kusoma Biblia, wamefungwa hapo kwenye kusoma maandiko. Kwenye kusoma maandiko. Wanatakiwa ndani ya maandiko ndio wagundue biashara gani wafanye. Wanatakiwa ndani ya maandiko ndio wajue wasimamie nafasi ipi kwenye biashara. Wasimamie wale ambao ile picha ya kuolewa ipo kwenye Biblia. Picha ya kuolewa. Wale ambao ni picha za kuolewa. Wale ambao heshima imefungwa kwenye picha za kuolewa, kwenye picha ya kuolewa. Kuna watu picha imefungwa. Mahali ulipo, they don't celebrate you. They don't celebrate you. They don't celebrate you.
They don't celebrate you. Hawakushangilii mahali ulipo, hawakushangilii. Mungu ananiambia anaupokea moyo wako. Malaika wanaushangilia, malaika wanaushangilia. Alafu anakurejesha tena, anakupanda, anakupanda tena, anakupanda tena, anakupanda, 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 anakurejesha, anakurejesha, anakurejesha. Wanakucelebrate, wanakucelebrate. Huo moyo wako anaupokea. Hiyo sadaka inapokelewa. Hiyo sadaka inapokelewa. Kuna watu picha zimeanza kurudi ndani yako, unasikia kicheko. Kuna watu picha zimeanza kurudi ndani, unasikia furaha. Kuna watu picha zimeanza kurudi ndani, unasikia furaha. Kuna watu picha zimeanza kurudi ndani, unasikia furaha. Kuna watu unajiona kabisa malango yamefunguka. Kuna watu unaona kabisa malango yamefunguka. Hiyo sadaka Mungu ameipokea. I open your gate, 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 I open your gate. Mungu anaipokea hiyo sadaka. Mungu anaipokea hiyo sadaka. Anakubadilishia cycle ya maisha yako. Cycle ya maisha yako inabadilika. Anapoipokea hiyo sadaka, ananiambia anabadilisha cycle ya maisha yako. Anabadilisha hiyo cycle, anaibadilisha. Kuna routine ya vitu anaondoa. Anabadilisha, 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 anabadilisha. He's the God who can change. He's the God who can change the results. Anabadilisha matokeo. Anabadilisha matokeo mwezi wa 8. Ishara ya sadaka hiyo kupokelewa. Anabadilisha matokeo. Anabadilisha matokeo. Anabadilisha matokeo. Anabadilisha matokeo. Ikiwa Mungu aliona umuhimu wa Yoshua kushinda, akasimamisha majira mpaka Joshua aliposhinda. Mungu ananiambia ni Mungu wa season. Ni Mungu aliyebeba season na kusudi. Ni Mungu aliyebeba season na kusudi. Ana restore kila kusudi lilotakiwa litokee toka mwezi wa kwanza, lakini halijatokea. Mwezi wa 8, katika kila tarehe, katika kila siku ya mwezi wa 8, katika kila sekunde, katika kila saa, katika kila siku ya mwezi wa 8, purpose, kusudi itapiga kelele, kusudi itapiga kelele, kusudi itapiga kelele, kusudi itatokea, kusudi itatokea, kusudi itatokea, kusudi itafanyika in the mighty name of Jesus. Ikiwa Yefta alikataliwa, hawakuona uwezo wake wa kupata urithi, akaondolewa. Lakini there is a day, kuna siku walienda kumtafuta Yefta, wakampa na dau kubwa, dau kubwa, wakampa na donge nono. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kuna watu biashara zao kwenye tenda zimewekwa pembeni kama Yefta. Kuna watu kwenye kazi zao walikoajiriwa wamewekwa pembeni kama Yefta, wametengwa pembeni kama Yefta, wamewekwa pembeni. But I pray for you today. Nakuombea leo, nakuombea leo, popote walikokuweka kando, walikokuweka pembeni, hii sadaka ikatengeneze sauti ndani yao na mazingira ya wewe kuhitajika. Hii sadaka, ishara ya kupokelewa, ikatengeneze sauti ndani yao, mazingira ya kwamba unakuhitaji. I bless your name kupitia hii sadaka. I bless your name, I bless your name. Nabariki jina lako, nabariki jina lako. Wakalitafuta hilo jina, wakakutafute. Sema hii sadaka ibebe jina langu, ya kwamba nalikabidhi madhabahuni pa Mungu.
Na kitu kitendeke. Popote sauti yangu ilipoondolewa ikarejeshwe. Popote harufu ya matokeo yangu iliyofunikwa isisikike, mazingira yakanikataa, hii sadaka inirejeshe, hii sadaka inirejeshe. Ukiweza shika kwenye mguu wako wote, sadaka elekezee kwenye mguu wako wote. Sema katika jina la Yesu, hii sadaka na kwenda kuikabidhi madhabahuni ibebe picha ya hatua ambazo natakiwa niende, hatua ambazo natakiwa nifike. Sema kila tarehe, kila siku iliyoko mwezi wa 8 isikatike, isiondoke pasipo hatua, pasipo hatua, pasipo hatua, pasipo hatua, pasipo hatua, pasipo hatua kuhesabika mbele za uso wako. Mwezi huu wa 8, hatua ziinuke, hatua ziinuke. Simama vizuri. Sema, Ee Baba, pokea sadaka hii, itakabali siku hii ya leo, ifanyike kuwa manukato, ifanyike kuwa manukato. Ipokee sadaka hii, ifanyike kuwa manukato, ifanyike kuwa manukato, ifanyike kuwa manukato, ifanyike kuwa manukato, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Sema, ewe sadaka kwangu itakuwa ina kelele ya ushindi, kwa watesi wangu ikawe ni mkara moto. Sema, mtesi wangu yoyote hata kijaribu kufungua jicho, hata niteka wala hata nitweza, katika jina la Yesu. Bwana Mungu akubariki na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected, be covered, be protected, be covered. Mungu alirejesha picha ndani yako, akakupe na utajiri na heshima, akakupe nyimbo ya sifa. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.